Gen Z, maandamano mnayoyapanga tarehe 9 Disemba, hamkosei, mko sahihi. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kurudi nyuma, lakini naombeni muhamasishe maandamano ya amani, muhamasishe kila mtu atoke na bango lake.
Huyu anayezungumza ni Mange Kimambi. Taarifa anayozungumzia ni kuhusiana na maandamano. Anawataka Gen Z waandamane kwa amani, kila mtu atoke na bango lake, asifanye fujo ya aina yeyote. Mange Kimambi amekuwa akifuatilia vitu vingi sana kuhusiana na kila ambacho anakifanya Gen Z wa Tanzania, lakini yeye yuko nje ya nchi. Taarifa hii nimekuletea ili uweze kusikiliza kipi ambacho amekizungumza Mange Kimambi. Video hii ni ya dakika kadhaa ambayo imezungumza ujumbe mzito sana kuwahimiza wananchi wasifanye vurugu ya uchomaji wa mali za umma pamoja na mali za binafsi zilizotokea mfano Oktoba 29. Nimekuwekea klipu hii uweze kuisikiliza. Naomba nisiwe mwongeaji sana, sikiliza klipu hii halafu baada ya hapo nitakurudia. Asante.
Watanzania, tusikubali kuishi utumwani. Serikali iliyopo madarakani sasa hivi haina tofauti na wakoloni, kama jinsi ambavyo wakoloni hawakuwa na mamlaka ya kushikilia Tanzania, kama jinsi ambavyo wakoloni waliishikilia Tanzania kwa bunduki na kwa vipigo na kwa manyanyaso na mateso, ndio jinsi Samia anavyoishikilia Tanzania sasa hivi. Anatushikilia kwa bunduki, kwa viboko, kwa manyanyaso. Ni mara mia hata wakoloni. Angalau tulikuwa tunaelewa tunateswa na wazungu. Sasa hivi tunashikiliwa kwa bunduki na Watanzania wenzetu. Hatuwezi kukubali. Gen Z, maandamano mnayoyapanga tarehe 9 Disemba, hamkosei, mko sahihi. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kurudi nyuma, lakini naombeni muhamasishe maandamano ya amani, muhamasishe kila mtu atoke na bango lake, muhamasishe yasiyo maandamano ya Gen Z tu, yawe maandamano ya nchi nzima. Lazima tuonyeshe resilience, tusikubali kutii, lakini tuhamasishe amani kwenye maandamano ya tarehe 9 Disemba. Amani na mabango, kila mtu lazima atoke, usitoke mikono mitupu. Kuna muda kuanzia sasa hivi mpaka huo muda, kila mtu atengeneze bango lake, aliweke sehemu safe kwa ajili ya hiyo siku. Hatutokubali, hatuwezi kukubali. Ni hayo.
Hello, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Hii klipu fupi uliyoiona ni klipu ya Mange Kimambi ambapo alikuwa anazungumza sana sana, anazungumzia amani na haki nchini Tanzania. Amezungumza vitu vingi ambavyo umevisikia hapo katika klipu hiyo yenye dakika 2, lakini baada ya hapo nitakuletea pia ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi katika mtandao ya kijamii. Mara nyingi Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye anazungumzia sana haki na amani nchini Tanzania, hususani katika swala la haki, kwa sababu anasema bila haki amani hakuna. Ndio maana watu wanaandamana. Vitu ambavyo amevizungumza Mange Kimambi katika ukurasa wake wa Twitter, ameweka ujumbe mzito sana wenye aya 3 akiwa anahimiza watu waandamane siku ya Disemba 9. Lakini tukumbuke Watanzania waliandamana siku ya Disemba siku ya Oktoba 29. Bado haijatosha, Mange Kimambi amekuja tena na kuwataka Watanzania watoke siku ya Disemba 9 kwa ajili ya maandamano ya amani. Taarifa ambayo ameitoa Mange Kimambi nitakusomea hapa kabla hatujafika mbali. Mange Kimambi ameanza kwa kusema tarehe 9 Disemba 2025, maandamano ya amani ya nchi nzima.
Tuhamasishe, hakuna kuchoma moto kitu chochote. Kila mtu atoke na bango lake. Tumetoka kwenye Mo 29 akiwa anamaanisha maandamano ya Oktoba 29. Sasa tuko katika D9 ambapo anamaanisha maandamano ya Disemba 9. Ni maandamano tu mpaka tupate haki, kurudi nyuma ni mwiko. Yaani tuhakikishe kuanzia sasa Tanzania ni nchi ya maandamano ya amani tu mpaka haki ipatikane. Kama Samia na Kikwete wataua nchi nzima ili kushikilia rasilimali za Tanzania kinguvu, na waue tu wananchi. Kwa wale zero brain ambao hamuungi mkono maandamano, mna uwezo wa kufanya kampeni ya kushinikiza serikali Samia na serikali yake batili itoe haki kwa wananchi ili nchi itulie. Bila haki hakuna amani. Kwa hiyo nyie mtaotaka amani yoyote, hata amani feki, basi wakalieni kooni hao majangili wanaopola haki za Watanzania, kuwa watoe haki ili nchi itulie. Kabla ya kukataza maandamano ya amani, kwanza kataza unyimwaji wa haki kwa wananchi. It is simple. Kitu ambacho amekizungumza Mange Kimambi katika mitandao ya kijamii. Taarifa ambayo nimekuletea kwa siku ya leo ni kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza, lakini pia naomba nikupitishe kidogo kuhusiana na maandamano ambayo yanaandaliwa. Tukumbuke maandamano ya Oktoba 29 yalisababisha maafa makubwa sana, uharibifu wa mali za umma pamoja na mali za binafsi, lakini pia upotevu wa maisha ya Watanzania. Kuna watu waliopoteza maisha siku ya maandamano, nikimaanisha waliuawa. Na bado kuna maandamano mengine yanaandaliwa Disemba 9. Hatujui ni kipi ambacho kitatokea endapo watu watatoka. Inakuwaje kama watu watauawa tena zaidi ya waliouawa kipindi kilichopita? Je, Tanzania itakuwa ni ya kuomboleza siku zote? Na Watanzania wanalichukuliaje hili swala, kukaa na kuomboleza badala ya kukaa na kuendelea na maisha mengine? Kama uchaguzi umefanyika Oktoba 29 na mshindi alitangazwa, je, Mtanzania unafikiria nini kuhusiana na uongozi unaoingia? Je, unaonaje ukiacha uongozi uendelee na harakati zake, lakini pia na wewe uendelee na shughuli zako binafsi? Huo ni mtazamo na ni swali pia kwa Watanzania kufuatiwa matukio makubwa yaliyojitokeza. Na kama Mtanzania utaamua kutoka kuandamana, basi unatakiwa ufikirie hivyo vitu kwamba kuna uharibifu wa vitu, lakini pia kuna kupoteza maisha. Kitu ambacho amekizungumza Mange Kimambi, yeye amezungumzia swala la haki, lakini wewe Mtanzania unajua vitu vingi kuhusiana na mambo ya haki. Mtazamo wa klipu hii niliyokuletea ni wewe kufikiria mambo mengi ambayo yanaweza kujitokeza. Lakini kama utakuwa na uhakika amani itakuwepo siku ya maandamano na utaandamana kwa amani, basi ni swala la wewe kuchagua ni kipi ufanye. Lakini kama utakuwa na 100% kuwa maandamano haya waandamanaji watakuwa wanaandamana kwa amani, lakini watakaozuia hawatazuia kwa amani, watazuia kwa fujo, basi ni bora utulie ndani. Lakini pia kwenye maandamano yaliyopita kuna watu waliotoka na kuna watu ambao hawakutoka, lakini wote walipata majeruhi. Mimi mwanahabari wako Mr. Mzawa nimekuletea klipu hii uweze kutafakari ni kipi ambacho kitaendelea. Lakini kama hauja subscribe katika channel hii, naomba nikualike uweze kusubscribe ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari njema kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Asante sana, naomba nikutake uweze kutufollow katika ukurasa wa Facebook kwa jina la Masalagane, lakini pia kuna Facebook page kwa jina la Cheka na Mzawa. Kwenye mtandao wa YouTube tuna channel nyingine ambayo inaitwa Masala TV, tuna Tupatane TV pamoja na Naga Media. Asante sana mpenzi mfuatiliaji wa Mzawa Media, naomba nikutakie siku njema.